Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam dhidi ya Simba uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa umeweza kumalizika kwa Azam kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile. Ni kusihi tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. George Ambangile anasema ukitafuta doa kwenye performance ya Azam FC leo nafikiri utapata tabu sana kulipata. Wamefanya kila kitu sahihi kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Pengine wangefunga goli zaidi ya moja, lakini Ongala vijana wake hawajamwangusha. Tofauti na Mgunda. Azam FC waliingia na 4-3-3, kiungo cha Ndala, Akaminko na Muguna, huku mbele wakibaki washambuliaji watatu Kipre Junior, Ayub na Dube. Bila mpira walikuwa 4-5-1, wakifunga space zote katikati ya uwanja na pembeni ya uwanja pia, kiasi kwamba waliwapa Simba wakati mgumu sana wa kuwafungua. Nafikiri Ongala alitaka kucontrol mechi defensively, kiulinzi zaidi, huku akimiliki eneo la katikati ambalo kimsingi ndiyo litamsaidia kwenye counter attacks za haraka, na alifanikiwa sana. Simba walikosa majibu sahihi kutoka kwenye kiungo cha Azam na pasi za haraka kutoka kwa Azam wakifika eneo la mwisho la uwanja. Simba walikuwa na mfumo wao ule ule 4-2-3-1, lakini wakisogelea goli la Azam wanakuwa na 4-4-2, Phiri na Kiombo akiwa mbele huku Chama na Okra pembeni ya uwanja. Ukiacha nafasi moja nzuri kutoka kwa Okra kwenda kwa Kiombo, Simba hawakuwa na wakati mzuri dhidi ya ulinzi wa kiujumla wa Azam FC. Simba kwenye kuzuia walikuwa wanaacha gaps nyingi, hawakuweka pressure mapema kiasi kwamba Ndala na Akaminko wanapata muda na nafasi kwenye mpira, na nyuma ya kiungo chao Mkude na Kapama hawakuwalinda vizuri back four yao dhidi ya Dube, Lianga pamoja na Kipre Junior. Note, jambo la kwanza, goli la Dube zuri sana kuanzia movement yake ya kujua space ipo wapi, kulia kwa Nyoni baada ya kuona Nyoni kamfuata Kipre ndani. Yes, alipewa space kubwa lakini lazima utoe pongezi umaliziaji wake. Jambo la pili, Ndala na Akaminko proper performance. Jambo la tatu, leo Azam kama unatoa rating basi wachezaji wengi wanaanzia 7 ya 10 kwenda mbele. Jambo la nne, unaanzia wapi kwa Simba leo? Kila ukiangalia unawaza goli linatokea wapi, inabidi unyooshe mikono juu na kukubali Azam walikuwa bora. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile baada ya mchezo wa hii leo ambao Azam walikuwa wakicheza dhidi ya Simba. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.